Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa SDA Church, karibu katika kipindi tena kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia miongozo yetu ya Bobea Andikoni, yani lesoni za vijana. Na leo tena tuko na muda mzuri wa kuweza kutafakari neno la Mungu kupitia miongozo hii, na tunayo timu ya walimu mbalimbali hapa mbele ambao watatuongoza na kutupatia dondoo mbalimbali katika kipindi cha siku ya leo. Na kabla hujaanza, tupate kuomba. Tuombe. Mungu Baba yetu wa juu mbinguni, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba utakuwa nasi na kutusaidia, na kipi tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze katika kipindi chote mpaka tamati. Naomba na kuamini kwa Yesu Kristo, amina. Naam, katika wiki iliyopita tulikuwa tupo katika somo la kwanza la miongozo yetu kujifunza Biblia, na tulijikita sana kujifunza kutoka ile sura ya kwanza. Na katika siku ya leo tunaenda kujikita pia kujifunza katika sura ya pili. Na somo la wiki hii lina kichwa kinasema kwamba kujaribu kwa njia yako mwenyewe, na tutaangalia kwa kina baadhi ya dondoo katika Kutoka sura ya pili. Na kwa kuanza kipindi katika siku hii, tapenda kumkaribisha miongoni mwa walimu ambaye ni mzungumzaji na mwalimu Petro Eric. Anaweza akatupitisha kwa ufupi kwa habari ya somo lililopita, lakini pia ataendelea pia kutupatia habari za somo la dondoo za wiki hii, akituambia matukio ambayo yanapatikana katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya pili. Karibu mwalimu kwa kutupatia dondoo fupi.
Asante. Asante mwenyekiti. Katika somo lililopita tuliona kichwa ukuaji, baraka na laana. Na katika somo hilo tuliona namna ambavyo uzao wa Israeli ulipokuwa umeelekea Misri na wale watu 70 waliotoka viunoni mwa mtumishi wa Bwana Yakobo walikuwa watu kama 70, na tunaona jinsi gani ambavyo waliongezeka, na kupitia kuongezeka kwao ikawa ni changamoto kwao, maana alipokuja Farao mpya asiyemjua Yusufu aliona hilo swala ambalo linatishia usalama wa taifa. Kwa hiyo kwa namna hiyo aliamua kutafuta namna ya kuwapunguza. Tunaona watoto wa kiume wale wazalisha nani yule na Pua, Shifra na Pua, Shifra na Pua wanapewa jukumu la kuwaua watoto wa kiume, lakini wanaamua kutumia busara na kusema kwamba wale wanawake wa Kiebrania ni wanawake hodari, wanaweza kazaa kabla hawajafikiwa na wazalisha.
Shifra na Pua. Yeah.
Kwa tunaona namna ambavyo kizazi kinapitia katika wakati mgumu. Lakini katika somo la juma hili tunaona sasa Mungu akianza kuja na mpango wa kurekebisha au kuweka sawa changamoto inayokuta watoto wake, maana alisikia kilio chao. Na tunamuona mtumishi wa Mungu Musa, namna ambavyo alizaliwa. Tupata habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni Mlawi na akaweza kujifungua mtoto ambaye ni mzuri, ni mzuri wa uso, lakini amri ni kwamba wale watoto wa kiume wanauliwa. Sasa ikabidi amlee kwa siri kwa muda wa miezi mitatu. Ilipoisha ile miezi mitatu akawa hawezi tena kumficha, akaamua kutumia namna ya kwenda kumweka pembezoni mwa mto. Na bahati nzuri binti Farao alipokuja kuoga na vijakazi wake akaweza kuona kuna kisafina sehemu pembeni ya mto kwenye majani, akamtuma mjakazi wake akaende akakichukue. Na yule mjakazi alipoenda kukichukua alikuta ndani, utakumbuka kwamba umbu lake alikuwa akimtazama yule mtoto alipokuwa amewekwa pembezoni mwa mto, ili atakayemchukua ajue amempeleka wapi. Kwa hiyo alipochukuliwa yule mtoto na vijakazi wa binti Farao, basi akaenda pale karibu akasema, niwaletee mama Mwebrania aweze kunyonyeshea huyu mtoto. Binti Farao hakuweza kupinga, akasema basi mlete. Na yule akarudi akamuita mzazi wake, mama yake Musa, na Musa akalelewa mikononi mwa mama yake kwa muda huo wote mpaka alipofikia umri ambao anaweza kukaa mbali na mama, na akarudishwa katika malango ya mfalme, na huko akawa kama mtoto wa kifalme. Na tunaona huyu mtoto alipofikia utu uzima, huyu Musa alipofikia utu uzima, Aliazimu ya moyoni mwake kwamba alitamani akae na ndugu zake, maana alijua yeye sio Misri. Na alipoamua kukaa na ndugu zake, alikuta Misri akimtesa Muisraeli au Mwebrania, na lile swala ilibidi aingilie kati Musa, na akamuua Misri, na alipomuua akamficha kwenye mchanga. Na siku iliyofuata tena akakuta tena Israeli Waebrania wao kwa wao walikuwa wakigombana, mmoja alikuwa amemdhulumu mwenzie. Kwa Musa alichokifanya, aliamua kuwapatanisha, lakini bahati mbaya walichomjibu ni kwamba ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu na mpatanishi wetu? Au unataka uniue kama ulivyomuua Misri? Basi Musa akajua, oh, kumbe na hili limejulikana. Basi taarifa zilipomfikia Farao, Musa aliamua kukimbia. Na katika kisa hiki ndipo tunapopata kichwa kinachosema kujaribu kwa njia yako mwenyewe. Musa aliamua kutumia njia ya kuua kama kusolve matatizo, lakini baadaye ikamfanya aweze kukimbia kwenda katika nchi za ugeni. Na tukihusanisha na utangulizi wa somo la juma hili, tunapata habari ya kijana mmoja anaitwa Hugo. Huyu bwana aliingilia ugomvi naye. Aliingilia ugomvi wa mwanaume mmoja alikuwa na mwanamke akimtishia kumchoma na kisu. Alipoingilia ugomvi ule akachomwa yeye. Na alipochomwa yeye kwa muda wa takriban dakika 80 hakuwa na msaada wote. Watu walipita takriban watu kama 25 pasipo kumsaidia, na paka alipoteza uhai. Paka anakuja muuguzi msaidizi wa daktari wa kiafya, anakuta Musa amekwisha, not Musa, anakuta Hugo amekwisha kufa, na akawa amepoteza uhai kwa namna hiyo. Lakini ni mara ngapi sisi tunapokutana mabaya tunaamua kuacha? Maana ukiangalia katika kisa hiki tunaona kuna watu walikuwa wanachukua kamera, lakini wanachukua video, picha, lakini hawamsaidii, wanapita, wanachukua matukio na hawamsaidii kwa lolote. Je, na sisi kwa namna gani tunachukua hatua tunapoona uovu unatendeka sehemu fulani? Nipende kuishia hapo katika utangulizi. Asante mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Petro kutupatia dondoo hizo nzuri. Mungu akubariki sana, utupitisha katika matukio ambayo yametokea katika au yanatokea katika kitabu cha Kutoka sura ya pili. Lakini pia ninawiwa kusoma Kutoka sura ile ya pili mafungu ya 11 mpaka 15 ambayo yanasema kwamba kama una Biblia pia mtazamaji, unaweza pia ukanifuatilia katika mafungu haya. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Fungu la 13. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? 14. Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. 15. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Na mkozo nao kama Musa kuna namna ambao alijaribu kutumia nguvu yake, na basi ikapelekea mpaka akaweza kuhama nchi ile ya Misri. Labda ningeenda nikampatia swali Mwalimu Violet kwa ufupi tuelezea kwamba ni kwa namna gani Musa alitumia uwezo wake mwenyewe katika kutaka kuwakomboa wa Israeli. Ni kana kwamba anajaribu kutumia nguvu zake kuweza kutaka kuwatoa katika shida. Umejifunza na umepata nini katika jambo hilo? Karibu mwalimu.
Asante. Katika kuangalia jinsi gani Musa aliweza kutumia njia zake mwenyewe au akili zake mwenyewe, ni pale ambapo alikutana na mapigano kati ya Mwisraeli mmoja pamoja na Misri. Na katika tukio lile alikutana na fursa kabisa ya kwenda kusahihisha udhalimu ule ambao ulikuwa ukifanyika, lakini katika kwenda kusahihisha udhalimu ule akaweza kutumia akili zake mwenyewe, na hatua aliyokwenda kuichukua ilikuwa ni moja. Aliamua kumuua yule Misri, na baada ya kumuua alimfukia ndani ya nini? Ya mchanga, kama tulivyosoma katika kitabu chetu cha Kutoka hilo fungu la 12. Hivyo akawa ametumia, alifikiria kwamba uwezo wa kijeshi ambao alikuwa amefundishwa katika nyumba ya Farao, ya kwamba na alikuwa anaambiwa na mama yake maneno ya kwamba utakwenda kuokoa taifa la nini? La Israeli. Lakini katika kwenda kuokoa akafikiria kwamba nguvu za kijeshi ambazo amefundishwa kutoka katika ufalme wa Farao ndizo zitakwenda kuweza kumsaidia katika kwenda kuliokoa taifa la nini? La Israeli. Na ndipo aliamua kumuua yule Misri. Lakini Mungu anasema ya kwamba hiyo ilikuwa sio njia nini? Sio njia sahihi. Alijaribu kutumia njia yake mwenyewe ya kishupavu au ya kimabavu. Nasi tutakwenda kuangalia jinsi gani katika maisha yetu tunavyotumia njia zetu wenyewe katika kufanya na kutatua matatizo mbalimbali ya maisha na kushindwa kuisikia sauti ya Mungu au utaratibu wa Mungu.
Amina sana, Mungu akubariki kwa nyongeza hiyo makini. Lakini pia tuna katika sura ya Kutoka sura ya pili tunaangalia nguvu ya malezi ya wazazi kwa watoto. Na pia tunaona kwamba jinsi ambavyo Musa mamake alipomlea akiwa mtoto mdogo ilimsaidia kukua na imani ile ile mpaka alipokuwa mtu mzima. Kwa imani ya Musa ilijengwa wakati walipokuwa maisha yake ya awali. Mama yake alifanya kazi kubwa sana kumsaidia mwanae kuweza kuwa imara. Je, unaweza kutusaidia Mwalimu Godfrey kwamba mzazi anafanya kazi gani katika malezi ya watoto? Au je, mama yake Musa alifanya kazi kwa namna gani kumsaidia Musa kuwa katika imani ambayo ni imara katika maisha yake yote? Japokuwa alikuwa katika imani ya Kimisri, lakini basi imani alikuwa amejifunza mwanzoni ilimsaidia kuweza kustahimili na kuweza kupata mitindo ya maisha ya Wamisri. Lakini basi imani yake kutoka kwa mzazi wake ilimbeba. Tusaidie kutupatia angalau ufafanuzi kidogo wa habari ya malezi ya mama yake Musa kwa mtoto wake Musa.
Asante mwenyekiti. Katika hapa tunaona pia kazi ya mama yake Musa Yokebedi aliyoifanya kuhakikisha tabia ya Musa inakuwa thabiti. Jambo la kwanza ambalo mama yake Musa alilifanya ni kumfanya Musa kuwa mtu wa kuisikiliza kweli na haki. Ukweli ni kwamba Musa alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanapenda haki na kweli. Kwa nini nasema hivyo? Ukitaka kutambua hilo, katika kitabu cha Kutoka 2 aya 12 na 13 inaeleza pale wakati Musa ametoka Misri anakwenda kuwaona ndugu zake, alikuta Misri mmoja anateswa na nani? Muisraeli mmoja anateswa na Misri, akamsaidia. Lakini ukiachana na hapo, aya ya 13 anaeleza pia kwamba alikuta ndugu zake wawili wanafanya nini? Wanagombana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hataki kuona dhuluma ikifanya nini? Ikitendeka. Lakini sio tu hivyo, katika kitabu cha Kutoka 2 aya ya 16 pia anajaribu kueleza pale wakati wale watoto wa kuhani walipoenda kuchota maji kunywesha mifugo yao, anasema kuna watu pale aliwakuta wakafanya nini? Wakawafukuza, lakini yeye akafanya nini? Akawasaidia. Kwa hiyo tunaona maisha ya Musa alikuwa ni mtu ambaye anapenda kweli na haki, na alikuwa amefundishwa na mama yake. Lakini jambo la pili, Musa alifundishwa kujikana nafsi, kwa sababu tunaona muda ulipofika alitoka Misri akaenda Israeli. Sio rahisi mtu kuacha ikulu aende akateseke. Biblia imeeleza hivyo katika kitabu cha Waebrania 11 aya 25. Naomba nisome hapo. 11 aya 25 anasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Wakati fulani unaweza ukahisi ni rahisi kutoka katika ikulu alafu uende kupata mateso pamoja na watu wengine. Kweli ni kwamba sio rahisi. Kwa hiyo mama yake aliwajibika kumfundisha kujikana nafsi. Lakini jambo la tatu tunaona alimfundisha imani pia. Kwa sababu Biblia inaeleza katika kitabu cha Waebrania 11 aya 23 na 24 mama yake Musa alikuwa ni mtu wa imani. Kwa hiyo imani ya mama yake Musa ndio pia ilielekezwa kwa Musa. Biblia inakuja kurekodi pia kwamba Musa kwa imani akatoka Misri akaenda kwa ndugu zake. Kwa hiyo imani hiyo ya Musa haikuwa tabia yake kwa asili, ila alifundishwa na nani? Alifundishwa na mama yake. Lakini pia mama yake Musa aliwajibika kumfundisha Musa kuhusu swala la ibada, ndio jambo la nne, kwa sababu sio rahisi. Wakati huo mama yake alikuwa anafahamu Musa amekabidhishwa kwake kwa kitambo, ilibidi amfundishe kwa haki, lakini pia alifahamu pia wakati anakwenda kumkabidhisha kwa mama yake mlezi ambaye alikuwa ni mtoto wa Farao, alijua kwamba nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ambayo imejawa na sanamu, walikuwa ni waabudu wakubwa sanamu.
Kwa hiyo kama Musa asingefundishwa kweli na kumfahamu Mungu, isingekuwa rahisi Musa kusimama. Kwa hiyo tunaona mama yake Musa anawajibika kuhakikisha tabia ya Musa inasimama akiwa Misri na hata alipotoka Misri, na ndiyo kiini cha Mungu kumtumia Musa pia. Asante mwalimu.
Asante sana Mwalimu Godfrey, Mungu akubariki kwa nyongeza hiyo makini ambayo umetupatia katika muda huu. Mungu akubariki sana. Lakini pia katika maandiko matakatifu yote tunakuwa tunamuona Yesu akifanya kazi kwa namna mbalimbali. Lakini pia katika sura hii ya Kutoka sura ya pili ambayo tunajifunza katika juma hili, tunamuona pia Yesu akionekana na akidhihirika kwa namna tofauti tofauti. Tunaye mwalimu hapa na rafiki yetu Mwamba tena kutusaidia jinsi ambavyo Yesu anaonekana katika sura ya Kutoka sura ya pili. Je, unamwonaje Yesu katika kusoma kwako katika wiki hii na katika kusoma kwako kitabu hiki cha Kutoka sura ya pili? Yesu umemuona kwa namna gani? Karibu.
Asante. Yesu ninamwona pale kwenye kisafina cha mtoto Musa anapokuwa ameweka kando ya mto, jinsi Yesu alivyokuwa amemlinda katika yale mazingira. Lakini pia ninamwona Yesu akimwelekeza hata yule binti wa Farao alipoenda kuoga kule katika mto, anapomuona Musa anamuokoa. Pamoja na kwamba anagundua huyu ni mtoto wa Kiebrania, anaamua kumchukua na kumwona yule binti na kumwambia kwamba akamlete mama yake na akaenda kumnyonyesha. Lakini pia tunaona ni muujiza kwa sababu watoto kipindi kile walikuwa wakiangamizwa, watoto wa Kiebrania. Unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje anapopelekwa katika ile nyumba ya kifalme na alitakiwa angamizwe, lakini Yesu anaonekana na kumwokoa Musa kwa sababu alikuwa anajua ni kitu gani Musa ataenda kufanya kule baadaye kwa ajili ya wana wa Israeli. Na muona pia Yesu tukimlinganisha pia katika Mathayo 2, katika ile agizo la Mfalme Herode la kuangamiza watoto wa kiume, hata pia agizo lilokuwa limeonekana katika nchi ya Misri ya kuangamiza watoto wa kiume katika ile nchi ya Waisraeli. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki kwa kutupatia jinsi ambavyo unamuona Yesu, kwamba Yesu anaonekana akimlinda mtoto Musa akiwa mchanga na kumpatia uzima tele mpaka akawa mtu mzima. Lakini pia nilikuwa navutiwa kumuona Yesu katika mafungu yale ya sura ya pili na hasa lile fungu la pili la 23 mpaka fungu la 24. Nasema kwamba hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kwa pia tunamuona kwamba tunamuona Mungu akisikia maombi ya wana wa Israeli. Inaonekana pia kana kwamba baada ya kuwa wamepitia uchungu mwingi na kupitia mateso, wanapomuomba na kumlilia Mungu anasikia. Kwa hiyo pia Mungu anaonekana kama ambaye anasikia maombi ya watu wake. Hata leo pia unaweza kuwa na changamoto fulani, ukimlilia Mungu kwa uaminifu, sikio lake bado sio zito, anaweza kusikia na kusaidia katika changamoto zako ambazo unakuwa unazipitia. Na tumepata kujifunza mambo mengi katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya pili. Labda tena ningerudisha nafasi kwa walimu wangu hapa kuchangia kile ambacho huenda umejifunza na kimekugusa sana katika mwongozo huu wa juma hili katika kujifunza kwako kitabu cha Kutoka sura ya pili. Lakini pia nimkumbushe ndugu ambaye anatufuatilia mtazamaji ya kwamba tunajifunza kitabu cha Kutoka sura ya pili tukitumia miongozo ya kujifunza Biblia, yaani miongozo hii ya Bobea Andikoni. Na hivyo zidi kufuatana nasi na zidi kubarikiwa kwa jina lake Yesu Kristo. Basi niwakaribishe walimu, naweza nikaanza na Mwalimu Petro tena kwa mara nyingine katika kuhitaji kubobea katika Kutoka sura ya pili. Umezidi kujifunza vitu gani zaidi ambavyo vimekupatia hamasa huenda na chachu ya kubadilika na kujifunza zaidi? Karibu.
Asante mwalimu. Kitu nilichokigundua mimi huenda kitawafurahisha kidogo. Mimi nimeona jambo moja, kuna siri katika kisima cha maji. Hiyo siri nimeiona sehemu nyingi. Ukisoma Mwanzo 24 utaona habari ya Ibrahim kumwagiza yule mjakazi wake, yule mjakazi wake kwenda kumtafutia Isaka mke. Tunapata kuona kwamba huyu bwana alimpata mke kisimani.
Lakini pia huyo ni mke wa Isaka, alipatikana kisimani. Lakini pia ukiangalia pia na Yakobo katika ile sura ya 29 ya Mwanzo, tunaona Yakobo anafika kwa mjomba wake Labani katika ile nchi ya nchi aliyofikia, tunaona kwamba alipata mke kisimani. Lakini pia ukisoma pia na Kutoka hii, tunaona Musa anapowasaidia mabinti saba wa Yethro, yule kuhani wa Midian, pale pale alijipatia mke. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4, unaona kwamba kuna mwanamke alikutana na Yesu na akavuta watu wengi kwa Kristo. Najiuliza na bado nafuatilia, kuna siri gani katika kisima na kupata mke? Kwa hicho ni kitu ambacho najiuliza na natamani nikielewe zaidi na Mungu azidi kunifunulia. Huenda hapo kuna mpango wa ukombozi upo kwa namna hiyo, sijaelewa vizuri. Labda wachangiaji wengine watazidi kunisaidia katika hili, na nitafurahi sana nikizidi kuelewa zaidi katika hili, maana nimeona linajirudia na imekuwa ni kama ni mpango wa ukombozi pia kwa watu. Asante mwalimu.
Asante sana, Mungu akubariki kwa ajili ya nyongeza yako nzuri ya kwamba kumbe pia katika kitabu cha Kutoka sura ya pili kuna stori nzuri ya mahusiano ama ya kujenga familia kati ya Musa na familia ambayo alijenga hapo baadaye. Na hivyo basi Mungu azidi kutubariki sana. Labda pia Mwalimu Violet, katika kujifunza zaidi kutoka sura ya pili na kuhitaji kubobea, mnatoka na kitu gani ama unatamani ndugu mtazamaji atoke na nini katika siku ya leo? Karibu.
Asante. Mimi nitarudi kabisa katika kichwa chetu cha somo ambacho kinatuambia kwamba kujaribu kwa njia yako mwenyewe. Katika kisa tumeangalia vizuri jinsi Musa alivyotumia njia zake mwenyewe, lakini katika maandiko matakatifu nipende kuongezea kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo katika maisha yetu tunapokuwa tunaishi katika kazi ya utume, tunapotakiwa kwenda kutangaza neno la Mungu, kuipeleka Injili, tunatumia njia zetu au tunatumia njia za Mungu? Swali ni kwetu, tunapaswa kwenda kuitendea kazi katika maisha yetu kila siku. Unapoishi na watu mbalimbali, unapokutana na matatizo mbalimbali ya maisha au changamoto, je, tunatumia njia zetu wenyewe au tunamtegemea Mungu atupe akili ya kuweza kutumia mbinu ambazo zitaweza kutusaidia katika kutatua hizo changamoto ambazo tunakutana nazo? Hapo ni nyongeza yangu ya kwanza. Lakini pia ndugu mtazamaji, ukiangalia katika jamii zetu za siku ya leo, kuna namna nyingi sana ambavyo matukio ya udhalimu yanatendeka, lakini hatupati haki. Hata tukikutana watu wanapigana au mtoto wa jirani anapigana na mtoto mwingine, hautakaa kumwadhibu yule mtoto wa jirani kwa sababu sio mtoto wako. Lakini tujifunze leo kwa Musa kwamba alikuwa akipenda nini? Akipenda haki. Ukiangalia katika lesoni yetu anasema ni mara nyingi watu tunatumia mitandao ya kijamii kupinga matukio yaliyo mbali, lakini watu wako tayari zaidi kurekodi tukio kupitia mitandao yetu ya kijamii kuliko kufanya nini? Kujihusisha katika kusaidia haki itendeke. Leo ukikutana na tukio fulani, mtu ni wa kwanza kuchukua simu yake na kurekodi na kupost status, na wakati muda huo ingekuwa ni wakati mzuri wa kwenda kusuluhisha ile tukio la udhalimu ambalo linatokea nini wakati huo. Je, unapokuwa katika maisha yako kila siku, unapokutana na matukio ya udhalimu mbalimbali, unakuwa tayari kwenda kusaidia haki itendeke au unakuwa ni wa kwanza kurekodi na kuposti mitandaoni juu ya matukio hayo yanayotendeka? Hilo pia ni swali ambalo tunatakiwa kulitendea kazi sisi kama nini? Wakristo. Niishie hapo.
Asante sana Mwalimu Violet, Mungu akubariki kwa nyongeza hiyo nzuri kwamba unapokutana na kitu, je, unatumia njia zako ama unatumia njia ambazo Mungu anakujalia kuweza kuzitumia? Mungu akubariki sana. Lakini pia kabla sijampatia usukani Mwalimu Godfrey kutuambia pia kitu ambacho amejifunza zaidi kipya katika Kutoka sura ya pili, pia nimevutiwa na jinsi ambavyo Musa alitambulika alipokwenda kule katika nchi ya Midian. Katika Kutoka ile sura ya pili fungu la 19 inasema kwamba wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akainyesha kundi.
Kwa hiyo Musa anapotoka kule Misri na kwenda katika nchi ya Midian, anaonekana kama ni Misri. Wanasema kwamba Misri mmoja alitusaidia. Lakini kiuhalisia, je, Musa alikuwa ni Misri? Hapana. Kumbe nini kilifanya aonekane vile? Ni muonekano wake. Bila shaka huyu alikuwa na ile mavazi ya Kimisri, alikuwa na utambulisho wa Kimisri. Kwa hiyo alipotoka kwenda kule nje katika nchi ya Midian, pia akaonekana kana kwamba huyu mtu ni Misri, sio nani, sio Mwisraeli. Hiyo inanionyesha kwamba kumbe muonekano wangu wa nje ni utambulisho mkubwa sana katika maisha yangu. Yanavyoonekana kupitia ninavyovaa, ninavyotembea, ninavyokula, inanitambulisha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo tuwe makini katika mavazi yetu na mienendo yetu yote, kwani vitu kama hivyo vinatutambulisha. Musa anasema kama huyu ni Misri, kumbe sio Misri, lakini nini alivyovaa na kuonekana, huyu ni Misri. Basi Mwalimu Godfrey, pia kwa ufupi utupatie unatoka na nini katika somo la wiki baada ya Kutoka sura ya pili, kwa ufupi kwamba nini ambacho umejifunza kwa ndani. Karibu.
Asante. Nina mambo mawili ambayo ndugu msikilizaji anaweza akatoka nayo pia. Jambo la kwanza ni kwamba tusubirie wakati wa Mungu.
Amina, amina.
Wakati fulani tunaweza tukawa tunapambana sana kwa nguvu zetu, lakini kama wakati wa Mungu haujafika hatutafanikisha. Hili tumeliona kwa Musa pia. Unajua ndugu walimu, Musa alikuwa ameshaambiwa kabisa kwamba wewe ni kiongozi na utawakomboa wana wa Israeli, lakini hakujua Mungu atatumia namna gani kuhakikisha wana wa Israeli wanatoka wapi? Misri.
Natoka Misri, ndio.
Lakini tunamuona Musa anaingia kwa nguvu zake mwenyewe kuhakikisha kwamba anawakomboa wana wa nini? Wa Israeli, lakini hakikufanikiwa. Kwa hiyo tusubirie wakati wa nani? Wa Mungu. Lakini jambo la pili liko kwa ndugu wazazi. Unajua wazazi wamepewa jukumu kubwa kuhakikisha watoto wanakuzwa katika tabia njema. Kwa hiyo ndugu wazazi wanaotusikiliza wamepewa wajibu wao mkubwa kuhakikisha watoto wanafikia tabia njema. Kwa hiyo wajibu huu mkubwa ndugu wazazi wasiupuuzie, kwa sababu Mungu amewapatia huo na watadaiwa. Asante mwalimu.
Mungu akubariki sana. Tuambie kwamba tukumbuke kama wazazi kuwa makini katika malezi ya watoto wetu, lakini pia basi tuwe wavumilivu kusubiria wakati wa Mungu kwa ajili ya kutenda mambo yake mwenyewe. Na tukiwa tunaelekea tamati na mwisho vipindi hivi, kama nikuambie pia mtazamaji ya kwamba ikiwa kama una swali ama una maoni, unaweza pia ukaweka komenti yako hapo chini, nasi tutazidi kuifuatilia na kuisoma wakati tunapopata nafasi. Na Mwalimu Mwamba, kwa upande wako ulipokuwa ukijifunza na kuhitaji kubobea katika Kutoka sura ya pili, unatoka na nini au unamwambia nini mtazamaji ambaye anatufuatilia katika wakati huu? Karibu.
Asante. Mimi nachoweza kumwambia ndugu msikilizaji ni kwamba Mungu anaweza kuokoa hata pale inapowezekana. Kama jinsi alivyomwokoa mtoto Musa wakati watoto wengine wanauliwa, hata wewe pia anaweza kukuokoa hata wakati ambapo unaona kuna mambo mengi ambayo yanakusonga. Kwa hiyo usiogope, Mungu wetu anaweza. Mungu akubariki.
Na kwa Mungu anaweza kusaidia hata kama wakati ambapo haiwezekani. Basi Mungu awabariki sana walimu, Mungu pia awabariki sana watazamaji kwa kutufuatilia katika siku ya leo. Naamini kwamba utazidi kuwa baraka wakati mwingine tena. Basi kwa kufunga kipindi hiki ni watambulisho walimu wote tuko nao hapa mbele. Tunaye Mwalimu Mwamba Kuchaba yuko hapa, pia tunaye Mwalimu Eric Petro yuko pale, pia tunaye Mwalimu Violet Adam, lakini pia tunaye Mwalimu Godi Kisimbo, na mwenyekiti wa kipindi hiki anaitwa David Manyerere. Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu azidi kuwa na wewe. Endelea kufuatilia vipindi hivi wakati mwingine. Mungu azidi kuwa nanyi. Amina, amina. Basi kwa kufunga kipindi kabisa, nimkaribishe Godfrey kwa ajili ya kupatia ombi la kufunga kipindi. Karibu.
Asante, tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Ee Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki chema ambacho umetupatia wakati huu. Tunakushukuru pia kwa kuwa umetufundisha na kutuongoza. Kila mmoja umempatia wajibu wake na umetupatia fursa hii njema. Tunakushukuru. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na ndugu msikilizaji kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.